Kuna ambao walimkataa mtu mmoja anaitwa Yefta. Ndugu zake tu akainuka akamwambia, "We mtoto wa mwanamke kahaba, mwana haramu, toka nyumbani kwetu." Wakamnyima urithi, akaondoka. Akaenda Tobu, akaenda akajipiga tindo, akajichonga. Unajua shida ni kujitengeneza tu. Hakuna mtu anazaliwa akiwa anafaa. Oh my God. Hata Mungu hakuwaita wanaofaa, lakini amewastahilisha wale aliowaita. Oh, hayo makofi hayatoshi, ungempigia Jehova makofi mengi. Haleluya. Huyo Yefta akaenda akajitengeneza, akapiga mapusha ya kutosha, akafanya mazoezi ya kutosha, akajifunza vita. Wale ndugu zake waliomfukuza walienda kumtafuta. Na mimi ni maombi yangu utafutwe. Kuna mtu mmoja amekunyanyasa nyasa. Kuna bibi yangu mmoja ajui kusema kunyanyasa, anasema kunyasanyasa. Kuna mtu mmoja amekunyasanyasa. Eti. Maana nikisema kukunyanyasa inawezekana nikapunguza value. Amekunyasanyasa. Hufai, hunifai kwa maisha haya. Nilikuchagua kwa makosa. Mtengenezee heshima. Atakutafuta mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mwingine anasema, oh, mara sijui Roho Mtakatifu amenikosesha amani, mahusiano haya yafe, mimi sitaendelea na mahusiano. Usihangaike naye. Mfanye akutafute kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi wangesema amina hapa. Ningeona wadada wanaosema nitatafutwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako hapo wanaosema kwa picha moja tu ya kujiWhatsApp nikiirusha hapo pa utanitafuta, manake mapigo ya moyo yatavurujika, utaamini yule uliyemnyasanyasa ndio huyo ambayo leo mpigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya! Wamekunyanyasa, usiogope. Alinyanyasika Yusufu, alinyanyasika Yefta, lakini baada ya hapo walimtafuta wakamfanya mkuu wao. Atakutafuta. Nimeongea na mtu mmoja au watu wawili. Kuna watu ambao mmenyanyasika kwenye familia, mmenyanyasika kwenye organization, mmenyanyasika kwenye ofisi, mmenyanyasika kwenye maisha ya kawaida, umenyanyasika pia kwenye mahusiano. Leo katika 40 ya 40 nataka nikuambie watakutafuta mara 40 kwa jina la Yesu. Wako wapi wanaosema amina hapa? Wangesema amina, watakutafuta. Wako wapi watu wachache wanaosema watanitafuta? Watakutafuta. Wale waliokukataa watakutafuta. Wale waliokusengenya watakutafuta. Waliokufukuza watakutafuta. Waliokuzomea watakutafuta. Waliokusengenya watakutafuta. Halafu sema amina. Ninaona watu wanaotafutwa hapa. Wako wapi wale wanaosema ninasikia kutafutwa? Yani nasikia kutafutwa. Haleluya! Nasikia kutafutwa. Na utatafutwa na utatambulishwa. Yusufu alitafutwa na alitambulishwa. Akashatambulishwa na mfalme. Huna haja ya kununa mapresha hivi. Hebu mwambie jirani yako, acha pressure. Umejiwekea mapresha, umeona nimenyanyaswa. Watakutafuta kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi wangesema amina, halafu wangeinua mikono yao, wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Haleluya! Jamani, haya ninayosema nimemuona Mungu akitenda. Swala ni kuwekeza kwenye uwezo ulionao. Full stop.